Hivi wewe, kwani ujana mimi nimemaliza piga deki hapo alafu wewe unachafua?
Hivi Hayati, kwani unapenda maneno sana wewe? Haya ni wewe umechafua wapi hapo?
Yaani kweli watu mkiishi sana polini mnakuwa sio wastaarabu. Rudi kwenu, hapa sio kwenu.
Ina maana mimi niliyekuwa hapa kitandani sina maana yoyote, au sio?
Vyote vilivyomo ndani yangu wanahusika.
Ni vitu gani hivi?
Usiku mwema.
Sinauliza mna akili? Nimeshaambia humu ndani kwangu sitaki mpabadilishe kama uwanja wa vita. Na kama kuna mtu ana nguvu hapa, akalime mashamba huko atuletee chakula humu ndani tule. Waone masura yao mabaya.
Love pain again. Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Jamani, jamani. Nini kinaendelea hapa? Mbona nyote watoto mtanitoa roho mimi? Ehe, nini tena kinaendelea sasa?
Narati ni mgomvi sana dada. Amekuta anasema kipindi changu yeye kabadilisha. Sasa namuomba arudishe nimalize, anakataa.
Kwani anataka niangalie kile kipendacho yeye kama nani humu ndani?
Hivi nyewe wajinga mnajiona mmekuwa eh? Mmekuwa na wauliza? Kama mmekuwa basi mkajitegemea huko nje. Kila mtu chumbani kwake huko. Waone sura zao. Sio watoto wana nini jamani?
Idris, nadhani nilikuwa busy kwa ajili ya kufanyia mpango wa kwenda chuo. Na kwa sasa nimekamilisha kila kitu. Utaanza chuo very soon.
Wow. Niseme asante sana Auntie Betty. I'm so proud for you. Na Mungu atalipa moto.
Ndio usome sasa na wewe. Maana sitaona sababu ya wewe kulalalala tena bila kikomo humu ndani.
Sharkia, mbona kama unamsema vibaya mwanangu? Idris, nategemea utawajibika kimasomo zaidi, okay?
Love pain again, love pain again, love pain again. Love pain again, love pain again, love pain again.
Wifi.
Love pain, love pain, love pain, love pain.
Na kuna kitu kinasababisha wasiwasi. Kitu gani? Hivi unajua kama nimekuwa na mimba?
Najua hiyo.
Imetoka.
Unasemaje?
Na kweli kufanya vyema sana auntie.
Na nitakuwa the best.
Basi sawa Idris, na iwe hivyo, na ujaribu kuwa mkweli.
Ndo namjibu hivyo mwanangu. Sharkia, umeweza kusema vibaya mwanangu. Idris, nategemea utawajibika kimasomo zaidi.
Naam.
Okay?
Na tayari nimeshaenda hospitalini, wameshanisafisha, hivi natumia dawa.
Pole sana wifi yangu, utapata mwingine usijali. Ni kwa bahati mbaya.
Yeah, yote ni kwa mapenzi ya Mungu. Wifi, nilikuwa natamani leo nikupigie, lakini siko sawa. Najua utajipikia, sivyo?
Usijali, nitapika.
Sawa, naenda kupumzika.
Maumivu ya mapenzi tena amenirudia, niliapa sitapenda tena, lakini moyo wangu ukanidanganya. Nilijaribu kusahau yaliyopita.
Naira, chakula changu kiko wapi?
Mimi ni mfanyakazi wako.
Naira, nimekula chakula changu kiko wapi?
Panya imekila.
Naira, naomba tuheshimiane Naira. Naomba tuheshimiane. Nitakuja nikuumiza humu ndani Naira. Nitakuumiza kiukweli. Nakuuliza kwa mara nyingine, chakula changu kiko wapi?
Na mimi nimeshakwambia mimi ni mfanyakazi wako.
Karibu. Asante. Sheila. Wow. Karibu rafiki yangu. Mambo.
Poa.
Sheila.
Naam.
Kutana na mdogo wangu anaitwa Sharkia. Sharkia.
Naam dada.
Huyu anaitwa Sheila. Ni rafiki yangu mfanya biashara mwenzangu.
Oh. Dada Sheila, karibu.
Asante, nimefurahi sana kukujua.
Na mimi pia.
Beti, kumbe una familia kubwa namna hii?
Ndiyo rafiki yangu. Nimetaka leo uje kwa kuwa nakuamini sana. So ndio hivyo.
Aya. Aya, Sawa, kwa hiyo tunaongelea hapa au?
Sawa, hamna shida. Tutaongelea hapo. Shariki, naomba tupishe kwanza kidogo.
Na tumeanza zoeana. Sawa. Tumeanza zoeana Nairat. Naomba tuzoeane maana nitakuja nitakuumiza kiukweli. Sasa naomba tusizoeane.
Aya, uumize panya, maana hiyo ndio ilikula chakula chako.
Sawa, vipi?
Sio poa.
Kwa nini?
Shemeji, unajua njia ya shule jinsi ilivyo. Mimi natoka shuleni na njaa, nakuja natazama kule chakula nakosa. Namuuliza Nairati chakula iko wapi? Anaambia panya imekila. Shemeji, kiukweli nitakuja nimuumize humu ndani shemeji.
Hapana. Sio hivyo shemeji yangu. Eh? Yeye Nairat yuko wapi?
Chumbani mwake.
Nairat! Nairat! Njoo mara moja.
Sawa dada. Ile ukinihitaji utaniita.
Sheila, niambie, kuna kipya gani kipenzi?
Ni kuhusu wale vijana niliowapisha leo ili waanze kazi.
Wow, ni jambo nzuri sana. Najua Mr. Genge atafurahi kwa taarifa hii. Kwa hiyo wataanza lini kazi yao?
Kesho nitawaandaa vizuri na kuwaelekeza mitaa yote ya kazi.
Sawa, fanya hivyo. Mimi nimefurahi. Na nikutakie mafanikio mema kwa kazi yetu. Na uwe mwangalifu.
Okay Betty, mimi niondoke sasa, maana kilichokuwa kimenileta nimekwisha kimaliza.
Sawa. Karibu.
Asante.
Dada yangu,
Abe kaka.
anachokizungumza mwenzio ni kweli?
Kitu gani hicho kaka?
Eti katoka shule kafika hapa na chakula hajakikuta. Kwa nini?
Sijui kaka. Mimi nimekula kidogo ambacho kilichokuwa kimebaki.
Basi usikonde moyo shemeji yangu. Tutachangia na mimi chakula changu. Au sio?
Sawa.
Subiri basi nibadilishe afu tuchangie chakula pamoja.
Haina shida.
Sawa.
Na furaha.
Mona. Simu.
Dada, mama yupo ndani?
Yupo ndani.
Kiukweli dada, nimedamshi sana na simu wangu Maji.
Yaani, unataka kuniambia tunaendana sana?
Ndiyo dada, natamani sana kuwa na mwanaume kama Maji. Mcheshi na mwenye kunipenda zaidi.
Mona, unatamani? Ina maana umeshaanza kujihusisha kwenye mahusiano?
Shikamoo kaka.
Maraba. Vipi hali?
Nzuri.
Alafu nimeongea na mama kwenye simu ili ubaki hapa.
Wow, vizuri.
Na lengo na mazumuni, nahitaji umsaidie wifi yako, maana kwa sasa ni mjamzito.
Ina maana wifi hajakwambia?
Unaambia nini tena?
Mimba imeharibika. Imeharibika juzi tumeongea na wifi kanambia. Mbona unashangaa? Ina maana muda unafichana? Haya, mimi naenda jikoni.
Nilijaribu kusahau yaliyopita, lakini historia ikanifuata tena. Nilimwamini kama ndugu wa damu, nikamupa roho bila masharti, lakini mwisho wa safari yetu akaniacha na maswali moyoni.
Tayari nimeshajiandaa. Tunaweza tukatoka.
Nataka unaambia haraka sana.
Love pain, love pain.
Umetoa mimba yangu kwa misingi gani?
Hey, love pain, love pain, love pain, love pain. Hey, love pain, love pain. Maumivu ya mapenzi, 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 maumivu ya mapenzi. Kila nikijaribu kupenda na umia zaidi, nani atanipenda bila kunijeruhi?
Kweli napenda mno.
Au ndugu yangu, wewe ndiyo umemshauri atoe mimba yangu, sio?
Siwezi kukubali. Wananizunguka.
Hebu tuachane na hayo. Mimi nimefurahi kuipata namba yake.
Mke wangu, unaona kabisa unatenda kupoteza nafasi yako ndani ya nyumba wewe.
Love pain again, love pain again, love pain again.
Hapo ulipo huna hata kiswaswadu. Wewe unaweza ukanipa simu kama hii?
Fanya kazi mwanangu, uza mzigo huyo, mkwanja ukipatikana nimbukie maskani Kiomboi.
Kipara tafadhali, malizia kazi yangu.
Aya, naenda.
Mimi sijaja humu ndani kukufuata wewe. Lakini pia sina haja ya kupendwa na wewe.
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Beti, kumbe una familia kubwa namna hii?
Maana inaonekana ni matamanio ya shetani, lakini mimi nakupenda kweli.
Asante.
Unataka kusema nini?
Love pain again, love pain again, love pain again.
Unajua unachokifanya mimi sipendi kweli.
Ushaanza Lisa, mimi nakujua ushaanza tu tayari hivyo.
Umeua?
Maumivu ya mapenzi tena yamenivunja, lakini moyo bado haujakata tamaa. Tulipanga maisha ya baadaye, tulizungumza ndoa na watoto, lakini leo umenigeuza mgeni.
Gusa basi.
Kana kwamba